Promover TV, a home of testimonies.
Niko Butimba.
Hebu tueleze sasa uliokokaje?
Ya, sasa baada ya kuwa nimetoka Butimba, ni historia ndefu kidogo.
Ndio.
Niliingia Butimba kwa ishu ambayo sitaieleza, lakini wakati nitaieleza, kuna kipindi sawa sawa.
Ya, ndio. Nafikiri Mungu akikupa neema, kuna vipindi vya ushuhuda, nafikiri ipo siku tutakuja kuielezea kwa upana zaidi. Sawa. Leo tuanzie hapo.
Nikiwa Butimba nilikutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Jaco Pio.
Ndio.
Ni bonge la jambazi lilikuwa gerezani. Lakini anaitwa Jaco Pio.
Ulikutana na mtu Jaco Pio.
Alikuwa Butimba na mle ndani alikuwa ni mtu maarufu sana.
Huyo Jaco Pio jambazi wa mtu.
Jaco Pio, jambazi, muuaji mkubwa. Na akiwa ndani ya gereza alikuwa na vikosi nje vya ujambazi.
Hiyo 1999.
99. Nilivyoingia akasikia jina la Salamba, akaniita, kaniambia wewe ni Salamba yupi? Nikamweleza. Kumbe ni mtu wa nyumbani yule mtu.
Bwana we.
Kaambia nini kimekuleta hapa? Nikamweleza. Akasema wewe unaweza kufungwa maisha kwa kosa niliyokuwa nalo, au miaka 60.
Kwa kosa lako.
Sasa utafia humu. Tulikaa naye kwa muda, akanishauri akaniambia unaweza kufanya kazi fulani ya ujambazi.
Anakupa mchongo sa ujambazi.
Unaweza kuwa jambazi ili nikutoe ukafanye kazi huko nje.
Okay.
Sasa mimi nikamuuliza, nikajiuliza moyoni, wewe uko jela, mimi unanitoaje?
Jaco Pio jambazi mkuu, yeye yuko jela na anakuahidi kukutoa.
Kunitoa. Na mle ndani gerezani maisha aliyokuwa nayo mpaka sasa sijaifikia hapa nje.
Bwana we.
Alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo ni self contained, nyumba ya vyumba kama 8 hivi.
Ndio.
Wanaita sick bay 2, iko pale gerezani, ndani ya gereza.
Pale Butimba.
Yeye ndo alikuwa anasimamia idara ya wagonjwa, kuleta wagonjwa Bugando. Kwa hiyo ile ni nyumba ambayo ni sehemu ya kulaza wagonjwa waliozidiwa. Sasa unakuta wagonjwa wapo, yeye ndo anaishi pale. Kwa hiyo akanipeleka pale.
Ndio.
Chakula nilichokuwa nakula mle ni chakula ninachotaka, kinaletwa na gari asubuhi, mchana, jioni. Nissan inaleta chakula pale. Paka maaskari walikuwa wanamuomba vitu akiwa ndani ya gereza. Na cha ajabu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la SDA.
Huyo Jaco Pio.
Na mimi nikiwa mshirika wake.
Bwana we.
Akaniambia hii kesi utafungwa miaka mingi, bora utoke nikutoe ukafanye kazi huko nje.
Ndio.
Kazi gani ya ujambazi? Nakupa kikosi ukasimamie. Nina vikosi 6. Hasa nikapiga hesabu, nikatae nifie jela au nitoke basi itakavyokuwa, nife, nisipokufa nitaishi, nisipoishi nitakufa basi, kuliko kukaa jela. Nikakubali kwamba naweza kwenda kuwa jambazi. Akaniambia basi Jumatano,
Lakini ni kosa ambalo lilikuwa linalandana na matukio namna hii. Lile ambalo lilikupeleka wewe.
hapana, lingine.
Okay, ilikuwa ni lingine kabisa.
Basi akaniambia Jumatano utaondoka, watakuita kwenda mahakamani, ukifika watakuachia huru. Alafu kuna watu watakupokea pale, watakupa maelekezo. Sasa kwa kuwa sio kipindi cha ushuhuda, kwenye ushuhuda nitaeleza zaidi.
Sawa, ndio.
Basi ndivyo nilivyotoka jela. Nimefika mahakamani, mahakama ya wilaya, nasimama, hakimu ananiambia uko huru. Na nikaondoka, nikakutana na Nissan Patrol nyeusi, nikaingia humo. Basi safari ikaanza, tukapelekwa kwenye mafunzo kuanza kazi kabisa ujambazi sasa. Mwaka 99 hilo tukio lilifanyika kwa wenyeji wa Kibara Bunda pale wanafahamu. Watu 6 wote walichomwa moto wakateketea, na Jaco Pio akiwemo.
Ni alikuwa ashatoka.
Sasa niliporudi Mwanza, nilikuwa naishi maeneo ya Igoma.
Nikakutana na Injili.
Ndio.
Yale maneno yalikuwa yanatamkwa na mhubiri, nikaona kama vile ni tiba kwangu, ndipo nikaokoka.
Unamkumbuka mtumishi wa Mungu?
Namkumbuka anaitwa Lamek Joseph.
Anaitwa nani?
Sasa hivi ni mchungaji wa kanisa la Pefa pale Kigongo Feri.
Mabati. Lamek Joseph. Okay, tofauti na Lamek Mkumba, kufananisha.
Nkumba. Ah, sio Nkumba. Sasa hivi ni mchungaji pale Kigongo Feri. Wakati alikuwa hajawa mchungaji, alikuwa mwinjilisti tu.
Okay. Kwa hiyo anapiga injili pale Igoma
Alikuwa anapiga injili gengeni tu kwenye kigenge fulani hivi.
ya kuponya yale maneno.
Unaona? Basi nikampa Yesu maisha hapo.
Okay.
Nilivyompa Yesu maisha ndo nikaanza kusali. Kwa kweli kwa mazingira niliyokuwa nayo, nilipoingia kanisani nikasikia mahubiri na maombi na namna ambavyo nilitiwa moyo, nikajisikia nimepata kitu cha thamani sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikamshika Mungu kwa kiwango cha juu sana. Kwa kweli mimi kuisha kwa ibada nilikuwa nahuzunika. Nilikuwa natamani ibada iendelee bila kikomo. Na kwa muda mfupi nikajiunga kwenye vikundi mbalimbali vya kuhubiri, vya maombi, nikawa napiga ngoma pale kanisani, nikajikita kwenye utumishi mdogo mdogo huu, na baada ya miezi kama mitatu hivi nikaanza kuhubiri.
Mtaani.
Na mimi nikaanza kuhubiri.
Okay.
Kanisa lilikuwa na vijana wanaopenda kuhubiri.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.